Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, siku ya Jumapili, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Ni kukumbushe kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata notification za habari mpya. Tunapatikana pia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Tunakwenda pamoja na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Na bila kupoteza wakati, tunaanza rukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ndio iliyotajwa na CAG warejesha mabilioni. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. NHIF yasitisha huduma vituo 10 kwa udanganyifu. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Tanzania yaendelea kujinadi kimataifa. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Dr. Mwinyi, manunuzi yote yawe kidijiti. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni kikongwe auawa, mgogoro wa ardhi watajwa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Mahakama ya juu Marekani yazuia utoaji mimba. Habari inaendelea katika ukurasa wa 20. Chongolo chagueni wafia chama. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni siku 167 za kikosi kazi cha Rais Samia, serikali ya mseto mwelekeo sahihi, mabalozi wastaafu, wanasiasa wasomi wahitaja kuwa suluhisho kwa taifa na kufikia maridhiano. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika masharti mapya wanaokwenda kuhiji Maka. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Dinata wapewa onyo kutoa huduma bila ruhusa ya TCAA. Habari inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Nabii Suguye, kwa nini huu ni msingi wa wanandoa? Habari inaendelea katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili linazo makala mbalimbali, kona ya Dr. Mauki katika ukurasa wa 19, msingi wa malezi bora katika ukurasa wa 11, afya check na Dr. Maro katika ukurasa wa 19 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele limepambwa na picha ya kikosi cha Yanga kikisherehekea ubingwa, ikiandika ubingwa wa heshima. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Ipata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Mwananchi, ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wake mbele ni ripoti maalum, nyuma ya pazia wanandoa kuana, IGP Sirro, viongozi wa dini, wanasaikolojia wafichua yaliyojificha kwa wapendanao. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Gazeti Nipashe limeandika spika atoa maagizo serikalini, kikokotoo mafao ya wastaafu. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Mbaroni madai ya kufukua kaburi la mwanawe amfufue. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika yaliyomo mavazi nusu tupu ya wachefua wazee. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Ijue siri kushamiri vitendo vya ukatili. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Nipashe limeandika Dr. Remi alivyokiimba kifo kuwasilisha mawazo yake. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika basi lilivyoacha njia na kugonga nyumba kuwa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Katika michezo na burudani, gazeti Nipashe Jumapili ya leo limeandika Diamond akifa bendera je. Habari inaendelea katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga Sports Club yafunika Mbeya. Habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mzalendo Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Dr. Mwinyi atoa onyo kali ni watakaohujumu mfumo mpya wa malipo ya kielektroniki wa serikali Zanzibar ni uliozinduliwa rasmi jana, awapa kazi mawaziri na watendaji kuhakikisha haufeli. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Ziara ya Rais Samia Dubai yaleta mabilionea, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika sherehe miaka 60 ya Frelimo za Fana da, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika sheria za umiliki wa ardhi, habari inaendelea katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Chongolo atoa angalizo uchaguzi wa viongozi CCM, habari katika ukurasa wa 3. Faida lukuki uwekezaji katika visiwa Zanzibar, habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hizi hapa: faida kikokotoo kipya kuweka usawa kati ya sekta binafsi na umma, wote kulipwa asilimia 33. Awali sekta umma walilipwa asilimia 50 kwa mkupuo, huku sekta binafsi walilipa asilimia 25. Aliyechangia shilingi 86 milioni mafao yake ya mkupuo ni shilingi 71 milioni, na ataendelea kulipwa pensheni kila mwezi shilingi 1,840,000. Habari ni katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Royal Tour yaonyeshwa kwenye maonyesho ya utalii Korea Kusini, habari katika ukurasa wa 5. Stamico yawakumbuka watoto wenye vichwa vikubwa Moi, habari ni katika ukurasa wa 4. Mkandarasi apewa miezi 5 kukamilisha bwawa la Katavi, habari inaendelea katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumapili ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni The Return of Champions, Yanga yapewa kombe lao kutembeza daa leo. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ligi kuu bara leo Jumapili ni Prisons vs Simba Sports Club saa 10 kamili jioni Sokoine. Undani wa taarifa hii pia unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti Jumapili ya leo, likipambwa na picha mbalimbali za wachezaji na viongozi wa klabu ya Yanga wakishangilia ubingwa hapo jana katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Tulitazame sasa gazeti Sport Extra Jumapili ya leo, lenyewe kama lilivyo gazeti Mwanaspoti limeandika Yanga raha yakabidhiwa kombe lao kibosi, waendeleza unbeaten. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ni Yanga 1 Mbeya City 1 katika mchezo uliopigwa hapo jana kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Mastaa hawa bye bye Simba, warithi wao waanza kushushwa, Mzamiru bado yupo sana. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Habari hii ikipambwa na picha ya CG Pascal Wawa, Meddie Kagere, Tadeo Lwanga, Rally Bwalya pamoja na Bernard Morrison. Gazeti hili limeandika Kambole ya chota milioni 278 Yanga. Lakini pia gazeti Champion limeandika kiungo Mali akubali kutua Simba, Mo Salah anauzwa Liverpool. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mrithi wa Pablo Simba hadharani, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele na gazeti hili. Linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumapili ya leo ya Juni 26 mwaka 2022. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi, lakini pia usisahau kuandika maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikia na kukitazama kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.